Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat wa ala alihi wa ashabihi ulil majdi wal karamat. Amma ba'd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha tena katika kipindi chetu hiki kingine ambacho kinachozungumzia tafsiri ya sehemu ya mwisho ya Qur'ani, ambayo kwa sasa hivi tunazungumzia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana zake na faida mbalimbali ambazo tunazozipata katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika majina haya ni sehemu ambayo ya ahkam zilizomo katika kitabu ambazo zilizoongezwa kwa ajili ya Muislamu aweze kunufaika. Leo hii ndugu zangu katika imani, unaweza ukakuta kwamba watu hata majina ya Mwenyezi Mungu hawayajui, lakini hata yule ambaye anayejua, lakini ukimwambia maana yake hawezi kujua. Ukimwambia nini maana ya neno almutakabbir hawezi kujua. Ukimwambia nini maana ya neno alwakil, jina la Mwenyezi Mungu hilo hajui. Lakini wewe kupitia kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, hayo yote unayapata ukiwa umetulizana nyumbani kwako kabisa na huku unafuatilia kipindi hiki. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tuwe sote pamoja kabisa katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, tukijifunza yale ambayo yaliyokuja katika maana ya majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wetu ambaye ametuumba. Na majina haya Mwenyezi Mungu ameyataja kwamba ni husna, ni majina mazuri. Kwa hiyo hakuna budi kwa mu'min ajifunze haya majina husna, haya majina mazuri ni yapi. Kwa hiyo tulisimama katika jina nambari 65 ambalo ni Alhayyun. Alhayyun, baada ya kuwa tumezungumza Alhayyu kwamba Mwenyezi Mungu ana aibu, lakini aibu zile zinaambatana na utukufu wake na cheo chake. Lakini mwisho kabisa tukazungumza kwamba aibu ya Mwenyezi Mungu ni kuwakirimu waja wake na kuwapa riziki na kuwafungulia na kuwatukuza. Yote haya yanaingia katika aibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala za kuwapa waja wake kile ambacho wanachokihitaji na kile chenye manufaa na wao. Leo inshallah tunaingia katika neno Alhayyu. Alhayyu maana yake ni mwenye uhai, tofauti na Alhayyu. Alhayyu maana yake ni mwenye aibu, mwenye haya. Ama neno Alhayyun, Mwenyezi Mungu ni mwenye uhai, ai huwa alladhi lahu hayatun daima alkafia. Mwenyezi Mungu Subhanahu alkamila, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mwenye uhai wa kudumu, uhai wa milele. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uhai wa milele, uhai wa kudumu, uhai uliokamilika. Uhai huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekamilika, bimaana hata kufa, hatokufa, hawezi kufa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na hapa ndipo napoona tofauti ya Mwenyezi Mungu na waja wake. Tofauti ya Mwenyezi Mungu na waja wake. Waja wanakufa, wanadamu wanakufa, vitu vinakufa, wadudu wanakufa, mazao yanakufa, nyumba zinakufa. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yuko hai na uhai wake ni wa kudumu na kuendelea. Walbaqa'u lahu la awwala lahu wala akhir. Na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kubaki. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kubaki. Viumbe vingine vyote vitakufa, viumbe vingine vyote vitaondoka. Ama Allah Tabaraka wa Taala yeye atabaki, hatakufa, hatokufa, hawezi kufa, hafi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa hii ndugu yangu katika imani ndio inamfanya Yesu awe mja wa Mungu, sio Mungu. Na hata kama angekuwa hatokufa bado hawezi kuwa Mungu, kwa sababu yeye ni kiumbe ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kazaliwa kama wanavyozaliwa watu wengine. Na Yesu atakuja akhiri zamani, atakufa, ataishi kama watu wengine, ataoa, atazaa na atakufa, atazikwa kama kawaida. Ingawa baadhi ya imani za watu ambao wanaojidai kumfuata Yesu wanasema alikufa akafufuka. Hasa sijui aliyemfisha ni nani, au alijiua yeye mwenyewe? Kama alikufa basi aliyemuua ni Mungu. Sasa yupi ambaye anastahili kuabudiwa? Huyo aliyemuua Yesu au Yesu mwenyewe aliyekufa? Kwa hiyo unaona kwamba ni baadhi ya mambo ambayo kwa Muislamu ambaye ni msomi, amepiga vidato vyake, kapoteza umri wake mwingi katika kusoma, anaweza kagundua. Tunaona ajabu mpaka watu wa vyama vya siasa, viongozi wakubwa wenye madaraka makubwa ambao wana itikadi hizo hawaisomi Biblia kwa ajili ya utafiti na kufanya discussion ya kweli kwamba kujua what is wrong katika Biblia. Yesu hakusema hata sehemu moja kwamba dini sahihi ni Ukristo. Hiyo peke yake inatosha kutilia shaka kwamba sasa kama hakusema, ina maana dini yake ilikuwa nini?
Ikiwa utafanya research ya kutafuta kwamba dini yake ilikuwa ni nini, utagundua kwamba dini yake ilikuwa ni Uislamu kwa sababu ya matendo yake aliyokuwa akiyafanya wakati yuko hai. Utagundua kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu kwa sababu ya miongozo bora aliyoitoa kwa wanafunzi wake, kwamba yeye ni mtumwa tu, yupo Mwenyezi Mungu ambaye aliyemtuma. Utafahamu dini ya Yesu kufuatia matendo aliyokuwa akiyafanya Yesu katika maisha yake. Aliabudu vipi? Alitawadha Yesu, akasujudu Yesu, akaingia misikitini Yesu. Lakini pia unaweza ukagundua kwamba Yesu alikuwa Muislamu ukikifuatilia kizazi chake Yesu. Kizazi cha Yesu kinarudi kwa Isaka ambaye ni Isaac. Isaac ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahimu, baba wa imani. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, Ismaili na Ishaqa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokana na kizazi cha Ismaili na Yesu ametokana na kizazi cha Isaac. Hawa wawili ni ndugu, hawawezi kuwa na dini tofauti abadan. Sasa kiukweli tunasikia uchungu, tunaumizwa unapoona mtu ana degree ya kwanza, ana masters, ana PhD, bado anaamini vitu ambavyo haviingii hata akilini kwa kweli. Haviingii hata akilini. Badala ya kukaa akasoma kile kitabu, akakisoma kama mchunguzi mtafiti ambaye anataka kujua haki, akashika Qur'ani ya Kiswahili akasoma kama mchunguzi ambaye anataka kujua haki, ili uitendee haki elimu yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyun, ana uhai wa kudumu wa milele, hata kufa hawezi kufa na wala haitatokea afe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atabaki. Bali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo wala hana mwisho. Wa kullu hayatin fil wujudi fa innama hiya minhu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yote ambayo tunayoyaona, tunayo sisi, tunayoishi nayo sisi kama binadamu, yote haya maisha haya, pumzi hizi, uhai huu, neema hizi zimetokana na Allah Rabbul Izzati wal Jalal, Mola Mwenyezi Mungu wa kipekee ambaye aliyetuumba ndiye aliyetupa uhai. Hii ndio maana ya neno ya jina la Mwenyezi Mungu Al-Hayyun. Miongoni mwa jina la Mwenyezi Mungu Al-Qayyum. Al-Qayyum ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maana yake huwa al-qaimu binafsihi, yeye Mwenyezi Mungu Qayyum maana yake ni kwamba anajisimamia mwenyewe, hana wa kumsimamia wala kufanya mambo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisimamia mwenyewe. Almustaghni an khalqihi, Mwenyezi Mungu amejitosheleza na viumbe vyake, hahitaji viumbe, yani hajatuumba sisi ili tumsaidie katika mambo yake abadan, hahitaji viumbe vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa almuqim likulli man fi samawati wal ard, na yeye ndiye anayesimamia vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, vyote anasimamia yeye. Asema fahumu almuftaqiruna ilayhi, viumbe ambao ni mimi na wewe, viumbe ambavyo ni majini na watu, viumbe ambavyo ni wanyama na wadudu na mimea na vilivyomo duniani, mabahari, mito, milima, vyote hivi ndugu zangu katika imani vinamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu havitegemei vitu hivyo. Na ndio maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataviondoa vyote, watu wote atawaua, binadamu wote, hakuna atakayebaki, wote watakufa, na atabaki yeye, na atanadi limanil mulku lyaum lillahi alwahidul qahhar, nani mfalme leo? Na atajijibu mwenyewe kwamba ufalme huu ni wa Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee ambaye ameweza kuvitenza nguvu vyote. Hakuna mfalme siku ya Kiyama, hakuna rais siku ya Kiyama, hakuna mtume siku ya Kiyama, hakuna yeyote siku ya Kiyama. Watu wote watakuwa hali moja, watu wote watakuwa hali moja. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo maana ya Al-Qayyum. Miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Alwarithu. Alwarithu maana yake nini? Ai huwa albaqi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kubaki. Mwenyezi Mungu ndiye atakayebaki, ndiyo mwenye kubaki. Baada fanai lkhalqi, baada ya viumbe vyote kufa. Wa jamii lashyai tarjiu ilaihi baada fanai ahliha, na vitu vyote vitarudi kwa Mwenyezi Mungu baada ya watu wote kufa, baada ya waliokuwa wakimiliki kuondoka. Mwenyezi Mungu ndiye atabaki, ndiyo mmiliki wa vitu hivyo. Wa kullu ma fi aidina, na vyote tunavyovimiliki, huwa amanatun, hii ni amana tuliyopewa.
Sataudu yauman ila malikiha Allah, vyote vitarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, bila shaka nikukumbushe, ulizaliwa ukiwa uchi. Ya Allah, ulizaliwa ukiwa uchi, huna nguo hata hii hata moja. Baada ya kuzaliwa ukaanza kuvishwa nguo, ukavishwa nguo, ukavishwa nguo, ukaweza kuwa unaweza kuvaa suruali, unaweza kuvaa shati, unaweza kuvaa koti, unaweza kupiga tai, unaweza ukapiga kiatu chako gonga snake kama kawaida. Lakini usisahau kwamba huko nyuma huko ulikuwa huna chochote, ulizaliwa ukiwa uchi kabisa, uchi wa nyama. Kwa hiyo vyote ulivyovikusanya katika uhai wako ni amana tu umepewa na Mungu, na Mungu atachukua. Kwa hiyo yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, fanya hiki katika mali yako, fanya, kwa sababu hiyo mali si yako, hiyo mali ni ya Mungu, na Mungu amekupa ili akufanyie wepesi wa kuingia peponi. Kwa hiyo usiwe bakhili katika mali iliyokupa. Ukifa unaacha, na ukizikwa huendi na chochote, unaenda na sanda ya shilingi ya bei rahisi kabisa, na hiyo sanda inapasuka ndani ya siku mbili tatu kwa joto lililoko kaburini. Kwa hiyo fanya matendo kupitia mali zako, fanya kheri kupitia mali zako. Hizo kheri ndizo ambazo zitakazokusaidia. Mungu amekupa mali ili akufanyie wepesi wa kuingia peponi, na ndio maana unaona wenzetu wamejua hilo. Misikiti mingi Afrika inajengwa na wenzetu ambao wako katika nchi za Khaliji, kana kwamba wao zile mali hawazitaki, zile pesa wanazitaka, lakini wameona kwamba aha, kumbe cha msingi ni kufanya mambo mema ukiwa bado uko hai. Lakini sisi matajiri wengi wa Afrika wanajifanya wao ni maskini pia, na wao wanahitaji msaada. Msiba kabisa, jambo la ajabu kabisa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ala kuli hali ndugu zangu katika imani, ndio hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyote tunavyovimiliki ni amana ambayo ametupa yeye. Ndio maana ya neno alwarith, na yeye Mwenyezi Mungu atavichukua baada ya sisi kufa. Hizi mali tulizonazo hizo zote hizi tukishakufa zitakuwa hazina mmiliki, watu wote watakufa. Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itakufa. Hebu jifikirie sasa, hayo ndio wamiliki, ukifa yatabaki na nani? Mungu ndio atabaki nayo, kwa sababu yeye ndio aliyekupa. Na hivyo vitu siku ya kiyama vyote vitaharibika, vyote vitaondoshwa, vyote vitapigwa zilzala, vitabomoka bomoka, hakuna kitakachobaki. Mungu anasema yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat, siku ambayo ardhi hii itabadilishwa, itakuwa kama itakuwa ardhi nyingine ambayo sio hii, na mbingu pia zitabadilishwa, itakuwa sio mbingu hizi tunazoziona. Swali linakuja, mali zako zitakuwa wapi? Zitakuwa zimesharudi kwa Allah. Ya Allah. Kwa ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana tuchukue ibra katika haya majina. Jina lingine la Mwenyezi Mungu la 68 ni Ad-Dayyan. Ad-Dayyan huwa alladhi, yeye ndiye ambaye Mwenyezi Mungu inqada al-khalqa lahu wa khada'u, wao ndio Mwenyezi Mungu ndiye ambaye viumbe wake wote wamemnyenyekea kwake, wamemnyenyekea kwake na wakamfuata yeye Allah tabaraka wa taala. Wa jami'u al-ashiya'i tarji'u ilayhi, asema wa khada'u lahu, na wakamnyenyekea. Walmujazi ibada, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwalipa waja wake ala ma fa'aluhu, kwa yale ambayo walioyafanya. Fa in kana khairan fa khairan, na kama ni khairi basi watapata khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhaafahu, ataiongeza ile khairi kuwa na ziada na ziada. Kwa hiyo mwanadamu ukifanya mambo mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea. Kisha akasema wa in kana sharran, na kama ni shari, aqaba alayhi, Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa hiyo shari uliyoifanya. Kwa hiyo uwe makini na uwe mwangalifu kwamba ukifanya shari Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Kisha akamalizia kwa kusema au afa anhu, au Mwenyezi Mungu anaweza akakusamehe kwa hayo uliyofanya kwa sharti ukitubia. Kwa hiyo Muislamu ni wajibu tujue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetuhifadhia matendo yetu, na yeye Allah tabaraka wa taala ndiye atakayetulipa. Lakini pia yule aliyefanya mema Mwenyezi Mungu anamtunzia na kumwongezea, na yule aliyefanya maovu Mwenyezi Mungu atamwadhibu. Lakini pia kuna fursa ya kusamehewa kwa wale ambao waliofanya madhambi ambayo yale madhambi ambayo hayajafikia kiasi cha ushirikina, lakini kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe atapenda kumsamehe.
Na hili ndugu zangu katika imani, tusikae tukalitegemea hilo kwamba mimi nitasamehewa na Mungu. Unajuaje kama utasamehewa? Hii kwa sababu imetaalaq na liman yasha, kwa yule ambaye anayemtaka. Kwa hiyo tumia fursa yako hii ya maisha sasa hivi kujitengenezea hiyo akhira yako ili uweze kusamehewa kwa msamaha ambao uliomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia miongoni mwa majina ya Allah Tabaraka wa Ta'ala Al-Maliku ni Al-Maliku. Al-Maliku hii iko aina tatu. Kuna Al-Maliku na kuna Al-Maliku na kuna Al-Maliku. Yote haya ni majina matatu yanafanana na yana maana tofauti. Al-Maliku, Al-Maliku, Al-Maliku. Je, haya majina yana maana gani? La kwanza kabisa ambalo ni Al-Maliku, maana yake ay alladhi lahu al-amru wan-nahyu. Al-Maliku maana yake ni Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo mwenye uwezo wa kuamrisha na ndiyo mwenye uwezo wa kukataza. Hii Al-Maliku. Walghalaba, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye ushindi ambaye anaweza kuwashinda waja wake wote. Allah tabaraka wa taala anasifika na sifa hiyo ya Al-Maliku. Kisha akasema wa huwa almutasarrifu fi khalqihi biamrihi wa fi'lihi, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayetumia katika viumbe vyake. Mutasarrifu yani bimaana ana uwezo wa kuwafanya waja wake wamtumikie yeye Mwenyezi Mungu kwa amri zake na vitendo vyake. Falaysa li ahadin alayhi fadlun fi qiyami mulkihi au riayatihi, hakuna yoyote ambayo alayhi fadlu kwamba anasifika au ana mchango katika kusimamia mambo katika kusimamia au Mwenyezi Mungu katika kusimamia mambo yake. Bimaana akikusudia kwamba mambo ya Mwenyezi Mungu yanaenda, anayaongoza, anayaweka kwa waja wake vile anavyotaka, anawaamrisha waja wake vile anavyotaka. Yani Mwenyezi Mungu hategemei, yani hakuna mwanadamu mwenye mchango wowote katika kuendesha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo halipo. Hiyo ndio maana ya neno la jina la Al-Malik. Na Al-Malik, Al-Malik kwa alif, Al-Maliku maana yake nini? Asema ai mulkuhu an aswalati wastihqaqihi, yani yeye ndio mwenye kumiliki ufalme wake asili wa asili kabisa. Kisha asema wastihqaqi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kuwa mfalme. Falmulku lahu inda inshai lkhalqi, ufalme wote ni wake wakati wa kuanza kuumba. Falam yakun li ahadin siwahu, haujawahi kuwa ufalme huo kwa yoyote asiyekuwa yeye. Bimaana dunia hii na vilivyomo, na mbingu na vilivyomo, na ardhi na vilivyomo, na huko mbinguni hakuna mtu wala Mungu mwingine asiyekuwa yeye ambaye aliyewahi kumiliki vitu kama hivyo. Yeye ndio mmiliki mwanzo na mwisho. Kisha kaendelea kusema walmulku lahu fil muntaha inda zawali lkhalqi, pia bado ufalme utakuwa ni wake wakati viumbe vyake vyote vitakavyoondoka na kubaki peke yake. Kwa hiyo yeye ndiye atakayekuwa ni mfalme. Na lingine ni Almalik. Almaliku ni nini? Ai ismun, jina hili ni jina yadullu ala sifati lmulki, linalojulisha juu ya sifa ya ufalme almutlaqa wa moja kwa moja, ambao ufalme huo ni wa Allah tabaraka wa taala. Fahuwa ablaghu min almaliki, yeye Mwenyezi Mungu anastahiki na ndio mfalme kulikoni hawa wafalme wengine wa duniani wenye ufalme unaokufa na ufalme unaokwisha. Ufalme wa Mwenyezi Mungu ni stahiki yake, na ufalme wa Mwenyezi Mungu hauwezi kuondoka, hautaondoka na utabaki mpaka wataka, hata kama viumbe vyote pia Mwenyezi Mungu ataviondoa, pia bado ufalme utakuwa ni wa kwake Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika majina ya Mwenyezi Mungu As-Subuh wa huwa almunazzihu, naye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetakasika an kulli aibin, kila aibu zozote, wa naqsi, na mapungufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na aibu hizo. Kisha akaendelea kusema li'annahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu li'annahu alladhi lahu awsafu alkamal, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa za ukamilifu, waljamalu almutlaqa, na ndiye mwenye sifa za uzuri moja kwa moja. Hakuna yoyote ambaye mwenye sifa nzuri kamilifu kama za Allah tabaraka wa Taala.
Kisha Al-Quddus, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Quddus. Al-Quddus manake ai almunazzahu, aliyetakasika, walmutahharu, na aliyetaharika, an kulli naqsin wa aibi, kila na kutokana na kila mapungufu na aibu Mwenyezi Mungu ametakasika. Bi ayi wajhin min alwujuhi, kwa namna yoyote itakavyokuwa Mwenyezi Mungu ametakasika. Wadhalika liannahu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala almunfaridu bi awsafihi, yuko peke yake, yuko peke yake kwa sifa zake za ukamilifu na majina yake yaliokuwa mazuri ya moja kwa moja. Fala tudrabu lahu al-amthal, Mwenyezi Mungu hapigiwi mfano kwamba huyu mtu yuko kama Mungu. Hakuna, huwezi kupigia mfano Mwenyezi Mungu. Sifa zake ni kamilifu na majina yake ni safi na vitendo vyake ni vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, bado pia tunajifunza katika haya majina kuweza kujua kwamba hakuna mtu ambaye anayefanana na Allah. Hakuna anayefanana na Allah. Mwenyezi Mungu ana sifa za kipekee na Mwenyezi Mungu hana mapungufu ya aina yoyote, bali viumbe wote wanapaswa kumnyenyekea na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Assalam, ni jina la Assalam. Assalam ai maana yake ni assalimun, ni aliyesalimika, min kulli naqsin wa aibi, kutokana na kila mapungufu na aibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mapungufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana aibu. Wala fi asma'ihi wa sifatihi, wala katika majina yake na sifa zake pia mambo hayo, aibu hizo hakuna, hazipo kabisa. Wala fi uluhiyatihi, wala katika sifa yake ya uungu wa kuabudiwa. Wala fi rububiyatihi, wala katika sifa zake za uungu wa kuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mapungufu. Fahuwa almaabudu, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuabudiwa, bihaqin, kwa haki, wala maabudu bihaqin siwahu, hakuna anayestahili kuabudiwa asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio pekee anayeabudiwa, hakuna mwingine ambaye anayeabudiwa kinyume chake yeye tabaraka wa taala. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Alhaqu. Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina yake ni Alhaqu, wa huwa alladhi la shakka fihi, naye ni Mwenyezi Mungu ambaye hana shaka ndani yake, hana shaka ndani yake, wala raiba wala wasiwasi, wala fi asma'i, wala katika majina yake na sifa zake, wala fi uluhiyatihi, wala katika uungu wake. Fahuwa almaabudu bihaqin, yeye ndiye anayeabudu peke yake, yeye ndiye muabudiwa peke yake, la maabudu siwahu, hamna wa kuabudiwa kinyume chake. Kisha miongoni mwa majina yake Almubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya Almubin na ni jina lake hili. Wa huwa almubinu amruhu, naye wa huwa almubayyin mubayyin amruhu, naye ni Mwenyezi Mungu ambaye mambo yake anayoyafanya, vitendo vyake anavyovifanya viko wazi kabisa. Fi wahdaniyatihi, katika upweke wake, wa hikimatihi, na hikima zake, wa rahmatihi, na rehema zake, vyote viko wazi. Wa huwa almuwaddahu liibadihi sabila rushdi, naye ndiye ambaye aliyeweka wazi kwa waja wake njia ambazo zitakazowafanya waweze kusalimika na kuokoka, liyatbauhu, ili waweze kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasubulul ghiwaya, na zikawekwa wazi njia za upotevu, liyahdharuha, ili waweze kujitahadhari nazo na kujiepusha nazo na kujikinga nazo. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alqawiyun, wa huwa alladhi lahu alqudra, na ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye uwezo wa moja kwa moja, maa kamali almashia, pamoja na kwamba ana utashi uliokamilika. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye utashi. Anapotaka kufanya jambo linafanyika na linakuwa kama alivyotaka yeye mwenyewe Allah mtukufu. Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Almatinun. Almatinu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa shadidun fil quwwa, matinu maana ni kitu kigumu, naye Mwenyezi Mungu ni ana nguvu nyingi, wa qudratuhu, na ana uwezo mkubwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Wala yulhiquhu fi af'alihi mashaqqa, wala hapati shida katika matendo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vitendo vyake Mwenyezi Mungu hapati shida, hapati tabu yoyote, wala kulfatun wala ta'ab, wala hapati kulfa, yani ni ile dhiki wala tabu yoyote katika utendaji, kwamba amechoka au fanyeje. Abadan, vitu hivyo havipo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kile anachokitaka ndicho kinachotokea, na anapofanya mambo yake hachoki wala hapati shida katika majukumu yake anayoyataka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Alqadirun, wa huwa alqadirun ala kulli shay'in, naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kila jambo. Fala yu'jizuhu shay'un, hakuna jambo linalomshinda, fil ardi wala fis samaa, ardhini wala mbinguni. Mwenyezi Mungu hashindwi na chochote katika mbingu na ardhi. Wa huwa almuqaddir, naye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayekadiria likulli shay'in, kila kitu. Yeye Mwenyezi Mungu anayepanga kwamba ndiye anayepanga hili jambo liwe hivi, hili hapa liwe hapa, hili liwe huku na hili liwe hivi, naye anatokea na kuendelea na kufanyika kama alivyopanga yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qadir pia miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jina la Al-Qadir, ai wa huwa, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa bimaana Al-Qadir, na jina hili lina maana ya Al-Qadir kama hilo lililopita, ila isipokuwa anna Al-Qadir, kwamba neno Qadir ablaghu fil madhi lillahi ta'ala, lina sifa ya uwezo wa Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi na zaidi, kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo, hana kinachomshinda katika uwezo wake, na kila anachokipangilia kinakuwa kama alivyopanga na hakuna kinachotoka nje ya qadari ya qadari ya Allah tabaraka wa taala. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Muqtadir. Al-Muqtadir ismun, ni jina yadullu ala al-mubalagha, nalo pia inaonyesha juu ya kwenda dipu zaidi fi qudrati llahi ta'ala, katika kubainisha na kuelezea uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu, fi tanfidhi al-maqadir, katika kutekeleza yale makadirio au mipango ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa waja wake, wa khalqiha, na ile mipango kuiumba na kuiweka, ala ma jaa fi sabiqi ilmihi, kwa yale ambayo yalikuja katika elimu yake ya tangu ya Allah tabaraka wa taala, kwamba mipangilio yote ambayo Mwenyezi Mungu ashawahi kuipanga kaiweka inakuwa kama alivyopanga na haiwezi kupanguka. Kwa hiyo ni sifa inayoonyesha juu ya undani na dipu ya Mwenyezi Mungu katika kupangilia mambo yake. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Aliyun na Al-A'la. Al-Aliyu na Al-A'la, haya nayo ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo maana yake ni kwamba wa huwa alladhi lahu uluwu shani, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye mambo ya juu kabisa, wa uluwu alqahri, na mwenye nguvu za juu kabisa, wa uluwu dhati, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu yuko juu, wa kullu shay'in tahtahu, tahta qahri, na kila kitu kiko chini ya nguvu zake na uwezo wake, wa sultanihi, na utawala wake. Mwenyezi Mungu yuko juu na kila kitu kiko chini yake, wala shay'an fawqahu abada, na hakuna kitu chochote ambacho kiko juu ya Mwenyezi Mungu abadan, hamna. Yeye Mwenyezi Mungu ndio top, kila kitu yeye Allah tabaraka wa taala kiko chini yake na hakuna chochote ambacho kiko juu yake. Wapenzi watazamaji, mpaka hapa tuishie hapa katika kipindi chetu hiki. Natarajia tumejifunza mengi, maana nyingi katika majina ya Mwenyezi Mungu, elimu nyingi katika majina ya Mwenyezi Mungu. Ni juu yako kuyashika na kuyachukua na kuyafanyia kazi. Mpenzi mtazamaji, nikualike tena katika kipindi chetu kingine kitakachokuja. Tuwe sote katika runinga yako, usiondoke katika hiyo runinga inshallah mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kingine. Nawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape amani katika maisha yenu na awape nguvu za kufanya taa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.